Msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye msaada. Ili Yesu alete amani kwa nyumba yako, you must believe in Jesus name. Angalia ujumbe wa siku ya leo, naamini Yesu atafungua maisha yako na atatenda makuu kwako. Ndio basi tuko na njia kadha zile tunastahili kufuata kwa ajili ya kupokea mafanikio yetu. Ukinifuata kwa wiki 5 ama zaidi zijazo, nawe utaona vile Yesu atakuwa ametenda kwako tukianza leo. Basi karibu sana kwa neno la siku ya leo, njia za kufanikiwa. Njia za kufanikiwa. Manake ndio tumetabiriwa, Yesu amesema ni mwaka wa multiplication, lakini mara nyingi wengi hawajui basi kile wanastahili kufanya kwa ajili ule unabii ukapate kutimia katika maisha yako. Manake kutabiriwa, utatabiriwa hata mambo makubwa, lakini ndiposa ule unabii uwe effective katika maisha yako, basi unastahili kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. So kunazo njia ama ways to follow kwa ajili ya kupokea success. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya succeed katika maisha yako. Okay, Waebrania 11:3. Hiyo ni example Mungu anaenda kupeana hapo. Waebrania hapo 11:3, neno la Mungu inasema hivi: By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. Universe ama anga iliumbwa na Mungu kutoka kwa kitu ambacho hakikuwa kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini anga ama Mungu aliumba nchi na mbingu, na haikuumbwa kwa kitu kilikuwa kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hiyo imani, vile tulivyoamini wakati ule, ndio tunastahili kuamini hata wakati ujao. Yale Mungu ameahidi lazima yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja aliamini ya kwamba mvua inaenda kunyesha, manake Mungu alimuongelesha. Imani inatokana na kusikia. Wakati Nuhu alisikia sauti ya Mungu akamwambia, tengeneza safina manake kutaenda kunyesha. Yeye aliamini maneno ya Mungu na akatengeneza safina. Na wale aliowaelekeza wakuja watengeneze safina walikataa kuamini. Walipokataa kuamini, mvua ilipoanza kunyesha, ndio sasa walikuja kuamini ya kwamba kile Mungu alinena ni cha ukweli, wakati milima imeanza kufunikwa. Na hivyo ndivyo Wakristo wengi wako wanaamini sasa wakiona kwa macho yao, badala ya kuamini hata kabla. Kama Mungu amekuongelesha, unaamini anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu alisema jambo fulani kwako litatendeka, Yesu anataka uamini hata kabla hujaona ya kwamba inaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani uliamini lakini siku ya leo umeweka shaka katikati? Sasa kuna shaka, hauamini ya kwamba Yesu anaenda kutenda, bado una shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati ule kwa ajili ya kutoamini kwa watu waliangamizwa, kumaanisha wangeamini wangekombolewa. Kwa hivyo kwa kuamini neno la Mungu, Yesu naye hutenda kwa ajili yako, nawe upokea mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wengi wamekosa kufanikiwa kwa ajili ya kuwa na shaka na kutokuamini. Yesu akitumana kwako hauamini.
Yesu umeona vizuri ameponya mtu na amekombolewa, lakini bado hauamini. Watu wengi sana hapa wamekombolewa wakiwa wazimu wakapona, ukiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakiwa na magonjwa, high blood pressure, sukari, kila aina yote ugonjwa, ukaona akipona na ukaona na macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tayari ushaona. Kwa nini basi kesho Yesu asiweze kutenda kama vile alivyotenda jana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hana uwezo wa kutenda. Basi ukiamini yale mambo uliona mwenzako ametendewa, na hata wewe unaweza tendewa. Vile Yesu alifungua mwenzako, na hata wewe unaweza funguliwa, na Yesu anaweza fungua maisha yako na uwekwe huru. Vile Yesu aliondoa shida kwa mwingine, na hata kwako inaweza kuondoka. Vile Mungu aliweka amani kwa boma ya mwenzako, na kwako kunaweza kuwa na amani. Kile kinahitajika ni kuamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kutenda na ataenda kutenda kwako bila shaka. Je, bila imani unaweza pendeza Mungu? Waibrania 11:6 hadi 7. And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Number 7. By faith, Noah, when warned about things that yet seen, in holy fear, built an ark to save his family. By his faith, he condemned the world and become heir of the righteousness that is in keeping with faith. Basi bila imani ni vigumu sana to please God, yani kumpendeza Bwana, kwa sababu kila mmoja anayekuja kwa Bwana lazima aamini, na wale uamini Mungu aachilia mafanikio kwao. Basi bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa upate mafanikio lazima uwe na imani, ndiposa ukapate kumpendeza Bwana Yesu. Kwa ajili ufanikiwe katika maisha yako ni unastahili kuwa na imani. Yesu amepeana mfano wa Nuhu, vile alivyoamini kwa mambo ambayo hajaona, na alipoamini aliweza kuokoka yeye na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaamini kwa hayo mambo ambayo hujaona? Ni mambo gani ambayo Mungu alikuahidi katika maisha yako? Manake anaenda kutenda, manake yeye ni mwaminifu. Wakati unaamini ya kwamba Yesu anaenda kutenda, hautakuwa na shida yoyote kwa kumtafuta Bwana, kwa kujitolea hata kwa zaka zako, manake Mungu anasema wakati tutakapojitolea kwake, na yeye hatatufanikisha kwa kile tunachotaka katika maisha yetu. Lakini watu wengi wameshindwa na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu anasema tukiomba nasi tuamini, lazima tuamini kwa ajili ya kupokea mafanikio, kwa ajili Yesu afungue njia zako, kwa ajili Yesu akuinue kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa ajili Yesu alete amani kwa nyumba yako. You must believe in Jesus name. Haleluya. Si ati tafadhali amini, ni you must believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini ya kwamba Yesu anaenda kutenda kile umeomba kwake. Njia za kufanikiwa. Once unaenda kupiga magoti, amini. Once unapoamini, wachawi, waganga, wafunga majini hawezi kuzuia imani yako. Inatakikana tu uamini Yesu anafungua njia zako ili nazo njia zifunguke. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi Yesu akaniambia siku ya leo, wakati Hubiri hiyo neno, kuna watu watapokea imani, kuna watu watahamisha milima, kuna watu watatamka na itatendeka, kuna watu wataomba na itatendeka, kwa sababu utaamini. Kwa ajili ya kuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuamini kuna nguvu sana. Ni vile watu watambui kile unachoamini kwa ukweli ya kwamba Yesu anaenda kutenda, bila shaka huwa anatenda. Yesu akasema basi tumuombe kwa imani na bila shaka hatatenda. Na Mungu amesema ya kwamba huwa hapendezwi na watu wenye shaka. Mungu hapendezwi na watu wenye imani fungufungu. Mara unaamini ni kama uamini, ni kama umekuja kanisa, ni kama hujakuja. Mara ni kama unaamini mchungaji anatumika na Mungu, ni kama huamini. Mungu apendezwi na watu kama hao, na watu kama hawezi jibu maombi yao. Anajibu wale wanaamini. Unaomba, unaamini. Unaomba, unamwambia Yesu, ninakuomba leo, kesho niendapo kwa hiyo kampuni nikaingie. Na wewe amka ukienda kazi. Yesu akanituma siku ya leo, akaniambia haitakuwa jambo la kawaida siku ya leo. Neno la siku ya leo inaonekana simple, but itaenda kufanya kazi. Manake kwa imani haitajiki imani kubwa, haitajiki mambo mengi ya imani, inatakikana tu kabegu kadogo. Yesu akahamisha milima, milima ikaweze kuhamishwa in the name of Jesus. Ninatabiria siku ya leo, hiyo milima ilijiinua kwa maisha yako na ikahame in the name of Jesus. Haleluya. Yesu akaniambia atakayesikia neno la siku ya leo, kuna mambo yataenda kutendeka. Utakuwa na imani, na kwa imani kuna milango itafunguka. Natabiria anga yako moto, yale yalikuwa yamezuilika yakafunguke sasa, yakafunguke kwa imani. Amini siku ya leo, na hiyo milango itafunguka. Hao wachawi hawatapata nafasi tena. Hao waganga na wachawi waliojiinua kwa ajili yako, wakahapa kwa ajili ya maisha yako, kwa imani hawatakuweza kukufikia. Kwa imani hawatazuia baraka zako. Kwa imani hawatazuia mafanikio yako. In the name of Jesus. Yesu anataka tuamini, na ukishaamini afungue milango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuamini, hiyo ndio imekuwa na shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu injili imekuwa ikiharibiwa, basi watu hawana imani na makanisa ama watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe usiangalie makanisa na watumishi, angalia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Manake leo anaenda kutenda, leo anafungua njia zako. Yesu anaenda kutenda kwako leo. Wanaoamini milima ianze kuhama tayari. Wanaoamini milima ianze kuhama. Hamisha in the name of Jesus. Hamisha in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa kuamini peke yake Yesu anaweza tenda makuu. Kwa kuamini, ukiwa unafuata njia za Mungu, naye atafungua milango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia siku ya leo natabiria kila jambo ambalo lilikuwa limeleta shida katika maisha yako, kila jambo lilikuwa limekwama, kila jambo ulikuwa unatamani kutenda, lakini ilifika wakati ukafa moyo, ukaachana nayo. Ninatabiria kuanzia leo na ikafufuke in the name of Jesus. Hiyo biashara ikafufuke kwa imani, ikafufuke in the name of Jesus. Hiyo kazi ya mikono yako na ikafufuke in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kuna watu katika familia zao wamekuwa wakiishi na shida. Yesu anasema ya kwamba kwa imani shida inaenda kuondoka, hayo matatizo kwa boma yako inaenda kuondoka. Yesu anaenda kuondoa kelele. Amini tu na Mungu anaenda kufungua milango yako. Sema amen. Kuna wengi wametamani kuoleka, wengine wametamani kuoa, lakini imeshindikana. Amejaribu kila njia. Yesu anasema kwa leo, kwa imani, kuna mambo yameanza kuandaliwa katika anga yako. Kuna mambo yanaandaliwa kwa ajili ya kupokea baraka zako. Natabiria haki yako upokee, natabiria baraka zako leo upokee, in the name of Jesus. Unajua, ukiamini malaika wanatumwa, wanaambiwa huyu mtumishi wangu, huyu mtoto wangu ameamini ya kwamba ameniomba na ameamini, Kuanzia sasa, kwa sababu ameniomba gari, anza kuandaa vile ataipokea, anza kuandaa network akapokea haki yake. Kuna network inaandaliwa katika ulimwengu wa rohoni kwa wote wameamini. Yesu anaenda kufungua njia zako kwa wote wameamini. Yesu ameachilia uponyaji kwa wote wameamini. Yesu ameachilia kufunguliwa kwako in the name of Jesus. Yesu akanituma siku ya leo akaniambia watakuamini neno la siku ya leo, kuna milango yao itafunguka, mafanikio itakuwa juu yako. Yesu atafungua anga yako in the name of Jesus. Nguvu na kuita kwa ajili ya wapendwa, nguvu zako zitawale. Chomeka, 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 chomeka. Kila mapepo, kila majini, kila maroho machafu, kutana na moto. Natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa kwa ajili ya wadada in the name of Jesus. Natamka ukombozi wao, natamka kufunguliwa kwao. Kila maroho machafu kutana na moto in the name of Jesus, in the name of Jesus. Natamka kufunguliwa kwao na kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba na kuamini. Total deliverance. You are free now. Nisalimie ukienda kukaa. Umekuanga na shida gani? Shida gani inakusumbua? Kazi. Tangu lini? Wewe ni mgeni ama ni mwenyeji? Umekuja huku lini?
2018 mwezi wa 6.
Tangu wakati huo umeona Yesu akifanya nini kwa maisha yako?
Amefungua maisha yangu na ametenda hata makuu kwa familia.
Yesu. Sasa leo ndio ametenda zaidi. Kwa imani. Just believe. Pokea chochote katika maisha yako, pokea in the name of Jesus. Amen. Nenda ukae. Yesu amefungua njia zako. Nimetamka kupona mwili na roho. No more attack. In Jesus name, total deliverance. You are free. Kuja dada. Nataka Yesu afanye nini?
Niinue biashara yangu imerudi chini, biashara imerudi chini, hadi imani yangu iendelee kuwa juu.
Na yes. Oh, nisalimie tu. Tayari Yesu amefungua njia zako kuanzia siku ya leo. God bless you. Enda ukae. Na wewe
Yangu ni kazi.
kazi. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Amen. Nataka mshuhudie, mkipata hiyo kazi unashuhudia. Na wewe
Maisha yangu imekuwa ni mateso kila wakati.
kila wakati mateso mateso, pokea ulinzi wa Yesu Jesus name. Amen. Na wewe
Pona.
yeah.
Kazi na niponye.
Kupona. Kupona. Haya, pona. Pona sasa. Kila maroho ya magonjwa, kila maroho ya giza, kutana na moto. Natamka kufunguliwa na kupokea uponyaji kwa ajili ya dada. Natabiria kupona mwili na roho kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Total deliverance. Amen. Tayari Yesu. Kanisa inaitwa Jesus Love Ministries kwa upande wa Tassia Embakasi. Hivyo basi ukihitaji kufika, nambari ya simu iko hapo kwa Luniga. Chukua hiyo nambari ya simu, piga nami nitakuelekeza. Na msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu alete amani kwa nyumba yako,